Ni kama huyu mtu anayesema mbunge amesema atatuletea maendeleo. Msubiri basi mbunge aje kukujengea nyumba, msubiri mbunge aje kukuwekea umeme, kukulipia bili, msubiri mbunge aje kukuwekea maji ndani. Umekosa mwelekeo. Fanya kazi, jiletee maendeleo yako mwenyewe, jenga nyumba yako mwenyewe, lipia luku yako mwenyewe, maana asiyefanya kazi huyu na afanyaje? Na asile. Sema amina kama unanielewa. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Kuna watu wanadharau ng'ombe, wanasema ng'ombe ni kazi. Wenzako wanaishi kwa ajili ya ng'ombe.
Yaani Yesu ng'ombe. Watoto wengine wanasoma kwa sababu ya ng'ombe, lakini wewe wa kwako wamekosa hata kiatu na una ng'ombe watatu, lakini wote ni makongoli. Niko la mji huu, niko sawa. Utapona. Hebu mpigie Yesu makofi hapo. Haleluya, haleluya. Ukimwona mwenzako anabeba mkungu wa ndizi kichwani anaenda mjini, unasemaje?
Jamani, huyu mama anateseka. Jamani, mbona ni mdogo mdogo?
Wewe usiteseke dada. Wewe ichekee hiyo maji hapo nje. Ichekee na TV kama unayo. Mwenzako baadaye anarudi, ana sadaka, ana fungu la kumi na ana pesa yake. Amwambie mume kama nipe chumvi. Hata siku hii chumvi yake, unga. Kuna wanawake ambao wao ndio wananunua kila kitu, hata watoto wanasoma kwa ajili yao. Wako wanawake wa namna hiyo, wapo hapa. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa, wapo.
Na ndio wale ambaye mume akifa anaolewa na shemeji.
Sasa kwani anajua nini? Na mashemeji wengine wajinga wanachukua yale mashamba ya mume wako kule, kesho yeye ndiye anagawa mashamba, shamba lako anagawiwa kijana wake. Mpaka ndo pokenya bole gonye loyo etakolorma ahomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, sadaka inatokana na kazi. Tena sadaka, pointi namba 4, sadaka yenye kibali ni ile ambayo ni ya kwako, sio ya kuomba. Maana kuna mtu ambaye yeye anaomba sadaka eti
Hivi mnasema
nasema shoga, hivi shoga yangu nipe sadaka. Hivi shoga ni nini?
Eti mtoto msaidie shoga nini? Siri ya Mungu na shoga ni nini?
Shoga nipe sadaka. Sasa wewe unategemea sadaka ya shoga. Hivi unafahamu shoga? Mashoga. Hivi mnafahamu wewe mnasemaje tu shoga? Hivi nani anafahamu shoga ni nini? Wanaume wanaooana. Na juzi nimeona kwenye mtandao, aisee nimelia. Wanaume amesimama wanafunga harusi kule Marekani, kule bara la Ulaya. Hivi nani ameona hiyo clip? Maana mimi nimeona. Sawa kabisa. Wanaoana. Tena anasema leo ninasikia furaha kubwa kumtambulisha mume wangu. Naye ni mwanaume. Wanaume wewe. Jana nikaona tena huko Uingereza wanawake wamevua nguo wanatembea barabarani kuwatafuta wanaume wa kuwaoa. Sasa wataolewa na nani? Na wanaume wameoana wao kwa wao. Watu wamemwacha Mungu, na hata wewe huna hofu na Mungu. Mbona semaga uongo? Hata wewe huna. Amen. Sasa jana wamama wakaamua kuandamana, timu kubwa ya wamama, hakuna hata mwenye nguo hii, wamevua nguo yote na wanaume ndio wanawasifu, na wanaume wawili huku na wengine huku wawili, ni timu kubwa. Tena kuna mahali inabidi wakimbie ili waonekane bado vijana, lakini japokuwa wamezeeka. Mimi ni
Na mtandao, kwa hiyo unaona kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, fanya kazi wewe ili uweze kubarikiwa. Namba 6, uangalie kile unachokifanya. Je, ina faida kwako? Ina faida hiyo kazi yako? Je, ina faida au unafanya tu? Hapo ndio mtanichukia sawa sawa. Hapo na ndio naenda kukaa hapo. Je, hiyo kazi unayofanya kwako ina faida?